Sasa kama nilivyoahidi wadau wangu kwamba nikitoka site nitachukua eneo hili mpaka nikifika kwa Mfipa, na kwa sasa hivi hapa nadhani ni muda muafaka sasa. Nadhani unaona maeneo ya huku ni Kibaha kwa Mfipa. Nadhani unaona maeneo hayo. Kwa wadau wangu ambao mko nje, mnaweza mkatafuta madalali mkapata picha halisi. Bwana, kwa Mfipa niliona video ya Mr House. Umeona bwana? Kwa hiyo usikatishe hii video na wewe upate, au uko Tanzania lakini ufeel kama uko nyumbani. Unaona sasa hivi mipango ya nyumbani ipo vipi? Bi mkubwa anaupiga mwingi, miundombinu ipo. Hilo nakuachia wewe, mimi sio mtu wa siasa, ni kazi yangu kujenga. Haya, umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Huko natokea site, nikifika kwenye barabara ya wanaita ndio nini? Legeza, nimesema Legeza sijui. Hii hapa sasa barabara yao ya vumbi ambayo ndio kubwa sasa. Ukienda hivi unatokea jeshini kule kambi ya Nyumbu kule kwa Matias. Ukija hivi unatokea kwa Mfipa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa twende hivi kwa sababu kwa Mfipa ni karibu kuliko kule kwa Matias. Kwa hapa nilipokaa mimi sasa. Kwa hiyo goma linakuja zahanati yao inaitwa Garagaza. Hii ndio hospitali zahanati ya Garagaza. Hiyo hapo. Hospitali yao ndio hiyo hapo Garagaza. Unaona bwana? Maploti ndo kama haya unayoyaona. Nadhani unaona. Mimi napenda Kibaha viwanja vyake kama hivi yani. Yaani havina zeshen. Umeona bwana? Umeona mambo haya? Yaani unajenga nyumba una relax. Sio kama nyumba zetu za malamba mawili zile. Tunakaa mjini tunasema sasa hivi mji umekua, lakini nyumba ipo kwenye mlima. Gari kupanda mtihani, lakini huku unaona Kibaha imenyooka. Viwanja vyake viko vizuri sana sana sana. Kwa hiyo kama unapata dalali, mimi sio dalali. Na usicomment hapo. Sijui kiwanja bei gani huko, mimi sitaki. Mimi sijui bei za viwanja. Mimi ni mtu ambaye nataka wewe ujenge. Umeona mambo hayo? Maploti, ngoja nifungue kioo cha huku ili tuelewane vizuri. Mimi nataka mjenge, mnipe kazi. Umeona mambo hayo? Bwana, kama ile ploti ile hapa tamu sana. Niombee tu nisipate ajali, maana mkono mmoja ndio huo huo, mkono mmoja ndio naendesha. Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Lakini unakuta kuna mtu anaenda kuuziwa eneo, yani eneo eka eka, eneo bondeni. Sasa nyinyi ina maana mfanyi survey au mnaona huku polini? Huku sio polini, mjue. Sio polini. Umeona lile jumba ambalo hapo chini hapo nimelipost. Nalijenga huku. Watu wanajenga, watu wanaporomosha vitu. Alafu kama ulikuwa uelewi, hizi ndio sehemu sasa za kupoa, hasa kwa nyinyi ndugu zangu ambao mnatoka maulaya, mnatoka mawapi huko. So utoke huko tu unaenda kukaa sijui Kinondoni, unaenda kukaa wapi? Wewe unalala rafiki yangu hapo hapo kuna disco vumbi, mara sijui kuna klabu, makelele matupu. Takiwa unakaa sehemu kama hii, ukipoa huku unakaa unasema unakuja kula bata sasa. Kama unataka siku kufanya starehe unatoka unaenda zako mjini. Unaona bwana? Lakini huku unakuja unafanya maisha, hata watoto akili zinakuwa vizuri. Sio mtoto mara kakaa nje, mara kasikia fulani katukana, mara fulani hivi. Huku hata mtoto anakuwa viko vizuri yani. Unaona mambo hayo? Unaona mambo hayo? Huku mimi nishakujaga kitambo sana. Kuna site moja hivi nilikujaga huku. Sawa? Site za kwanza kwanza kabisa ukiangalia chini kabisa huko kwenye YouTube yangu. Japo ile site haikuisha, alipewa engineer mwingine. Mimi niliisusaga ile kazi, ilikuwa na maneno maneno nikaachana nayo. Muda mrefu hapa kukua hivi, palikuwa yani sijui niwaambie jamaa, frame yote hayapo haya. Umeona? Haya yote palikuwa hakuna, lakini leo hii tunazungumza huku. Mimi nimekuja nimepashangaa rafiki yangu. Yaani nimepashangaa yani kwamba du. Yaani ndio kumekuwa hivi. Alafu nimekutana na hawa hapa. Huyu ndio bwana kwale watu. Bwana vipi ndugu yangu? Inakuwaje?
Tajiri.
Vipi?
Upo? Uko mjini?
Nipo mwanangu. Na site hapo hivi.
Hapo.
Hivi huku ndio close tutawasiliana.
Ngoja nitakuona pale.
Poa. Muona sasa nilikuwa nasema kuna site ilikuwa nayo kitambo sana.
Watu wenyewe wadau wangu wenyewe ndio hawa. Unaona bwana eh? Kwa hiyo ndo kama hivyo yani. Mambo yanaenda. Kibaha kwa Mfipa, Garagaza. Huku ndio Garagaza. Kutokea hapo, kutokea pale site nilipotoka, nataka uhesabu dakika mpaka nafika site. Kunachukua dakika ngapi? Wazee wa baraza lazima wawepo, si kijiji chochote, wazee muhimu tumewapita. Sehemu za matofali hizo hapo, kwa ukitaka kujenga huku matilio pia yapo. Unaona bwana? Yaani huku kipengele uje nacho wewe. Kipengele huku uje nacho wewe. Viwanja vipo. Wote viwanja vyote hivi. Ukiwa na hela yako hao unavua. Sio kusema viuziki kwa sababu kumejaa. Maeneo yapo. Ukitaka barabarani kama hivi yapo, ukitaka ndani ndani huko yapo. Wewe tu kutafuta dalali. Ni wewe tu kutafuta madalali wa ukanda huu. Ukishatafuta dalali, ukishapata unanimcheki Mr. House, nakuja na kufanyia balaa. Chap. Unaona mambo hayo? Unaona mambo hayo? Hivi ndio vitu vinavyopatikana Garagaza. Unaona mifumo hiyo? Unaona mambo hayo? Utaangalia dakika za mpaka mimi kufika barabarani, kwa maana ya barabara kubwa ya Morogoro Road, nimechukua dakika ngapi? Mpaka hapa sasa hivi kuna dakika 6. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe kutoka dakika 6, eneo umelipenda, maeneo ya huku umeyapenda mpaka kufika barabara kubwa. Kwa mpaka hapa dakika 7, yes. Na mpaka kufika barabara kubwa sidhani itakuwa kwenye dakika ngapi? 10 10 nao. Ona mambo hayo, watu wanyonge wapo, wababe wapo vile vile. Chama chetu iko hapo, CCM nambari 1. Mambo ni mengi sana. Mama Mwamba akachukua eneo kubwa afu kalipiga fence yake ya miti hiyo kibosi kabisa. Ana protect eneo lake. Fanya hivi, kama una hela fanya hivi. Panda miti yako hapo, watu hawagusi hapo. Ona mambo hayo. Barabara safi kabisa. Safi kabisa. Haina kipengele, kipengele kipo mbele kidogo pale kuna vidimbwi dimbwi. Kibaha kwa Mfipa, eneo Garagaza. Unaona wadau wetu wale kwa mambo yetu, na kitu kinaitwa Simbani ipo Center Pub hiyo. Unaona mambo hayo. Hata mambo hayo hata huku yapo, sio Kinondoni tu, Manzese, sio wapi, hata huku yapo. Haya, unaona? Unaona maeneo mimi bwana Kibaha bwana mimi naifeel sana Kibaha yani. Da. Kibaha bwana, Kibaha tamu sana. Wewe mdau wangu uliokopo Ulaya huko, viwanja vipo huku, usitoe sababu. Usitoe sababu, acha sababu, acha visingizio. Maeneo huku yapo ya kutosha sana. Kipengele labda uje nacho wewe, umeona hata wanajenga kule majumba jumba kibao wewe. Huku bwana hamna bonde huku. Huku eneo liko tambarare, eneo lote liko juu. Eneo tambarare, eneo liko juu. Dakika 9 hiyo bado sijaikanyaga barabara. Dakika 9 bado sijaikanyaga barabara ya lami ya Morogoro Road. Dau wangu unakwama wapi? Unapokwama wewe ni wapi? Unapokwama wewe ni wapi? Unapokwama wewe. Napokea simu wadau. Halo? Salama?
Karibu. Naomba nipigie baadaye kidogo, kuna kazi nafanya hapa. Baadaye kama baada ya lisali moja piga simu. Ona mambo hayo. Dakika 10 bado sijafika Morogoro Road. Lakini barabara ndo kama hivi natembea. Yani haina kwamba sijui kudagidagi wala nini, yani natembea yani. Yani mguu nimenyoosha. Barabara maana yake ni nzuri, barabara safi. Nakaribia barabarani dakika 11. Karibia barabara kubwa. Nadhani nimeshaanza kuona dalili na ishara mbalimbali kwamba sasa hivi nakaribia barabara kubwa, dakika 11. Mpango umeiona hiyo. Sasa huku ndo mwanzoni, mwanzo mwanzo ndo huku. Kwa huku kwa sasa hivi huku kwa wadau ambao wanataka kujenga huku mwanzo mwanzo, ufunge mkanda kidogo, hela yake huku imechangamka. Japo mimi sio dalali, lakini hela yake huku, kwa sababu niko kwenye masuala ya ujenzi, najua thamani ya ardhi, naelewa vizuri. Ukitaka maeneo kama haya ya mwanzo mwanzo, sababu barabara ile kule, yale madimbu niliyokuambia kuna zesheni ndogo ndogo, madimbu yenyewe ni haya hapa. Na mambo hayo, madimbu ya hapa hapa ndo kidogo kuna noma. Huyu kaikwepa noma kapita huku, ila mimi nakanyaga sasa. Mimi sina tako la nyani, huyu kigari chake hichi kidogo dogo simcheki, lakini sasa sina kweli au naongea uongo? Mimi nataka la nyani hapa, mimi napita tu, aniambie kitu. Utaniambia nini nataka la nyani wewe? Huyo. Barabara kubwa nakaribia dakika 12 sasa hivi wadau wangu. Nilikuwa natania kidogo hapo. Sikianza kusema Mr. House unataka la nyani unatamba. Ningekuwa namiliki Anaconda je? Mimi Anaconda sitaki tu kwa sababu Anaconda luxury car. Kwa hiyo kwa michongo yangu itanitesa tu. Au ndo sizitaki mbichi hizi. Haya. Barabara ile pale nishafika barabarani. Kwa hiyo tumetumia dakika 13 kufika barabara kubwa. Dakika 13 barabara kubwa, nipo hapa kwa Mfipa. Hapa ndipo kwa Mfipa sasa. Kwa hiyo mimi nimemaliza. Namba za madalali zipo sasa hivi mpaka mitandaoni, muwe tu makini msiibiwe. Haya, niko kwa Mfipa, naitwa Mr. House Decoration. Tukutane tena wakati ujao. Don't forget to subscribe.